Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kila sala ina wakati wake. Kwa hivyo wewe ukisali sala nje ya wakati wake, hada tahawun fi sala. Na Waislamu wanasema maneno haya, siko kwenye mood, mimi sijisikii bado wallahi kusali. Na wengine wakwambia niombee Mungu. Sasa huyu ni tariku sala. Tariku sala ma hukmu ya ikhwan? Tariku sala hukmuhu inda jamaahir ulama, jamaahir ulama kafir. Mtu anayeswali Ijumaa mpaka Ijumaa, hadha tarik sala. Mtu ambaye asali Ramadhani mpaka Ramadhani, hadha tarik sala. Mtu ambaye asali leo halafu apita na swala kisha aswali tena siku nyingine akikumbuka akiwa kwenye mood. Mnajua mood? Yani ana mood ya kuswali na ana mood nyingine si ya kuswali. Mbona uswali siko kwenye mood? Imbaki aseme kama mwanamke anavyosema siko kwenye ninio tahara, niko kwenye haidh. Na yeye mwanamume imbaki kusema hivyo tu peke yake. Maana leo anasema kuna mood na kesho siko kwenye mood. Simbaki pia kusema leo niko tahara kesho siko tahara, kama anavyosema mwanamke, wal iyadhu billah. Maneno ya kusikitisha ikhwan. Yuko bwana mmoja kazi yake yeye ni wale katika watu wa kuosha maiti. Siku moja anasema yeye mwenyewe anaeleza, asema kuna maiti moja alikuwa ni mama, tukamchukua tukampeleka kule kwenye kuzika. Tulipomfikisha kwenye kuzika pale, tukaweka jeneza na kaburi hili hapa. Asema tukashuka jamaa, nikamwambia watoto wake washuke. Wakashuka, wakawa watoto wawili hawatoshi. Na mimi nikashuka vile vile, nikaambiwa nishuke, nikashuka. Tukawa watu watatu pale, akaongezeka mwingine wanne, huku wawili na huku wawili, wapokee lile jeneza. Asema jamaa wakaingia kwenye jeneza, wakashika ile maiti kwenye jeneza, itolewe maiti kwenye jeneza ije pale kaburini sasa. Asema jamaa wakaishika ile maiti, wakijaribu kuitoa katika jeneza, maiti haitoki. Wanajaribu kuivuta maiti haitoki, maiti haitoki, imekwama katika jeneza. Ile jeneza lina nini ya ikhwan? Hebu liangalieni, liko sawa, liko sawa. Jamaa wajaribu kuinua chini ya jeneza, jeneza halisimami, haliinuki, halisongei kama jabali. Jamaa waongezeka. Jamani kuna nini hapa? Allahu akbar. Kashika, wakanangana, wakanangana, wakanangana mpaka wengine pale wakajua hapa kuna mambo makubwa. Mwisho baada ya kunangana sana, ile maiti ikachopoka, haikutoka, ilichopoka kwenye ile jeneza. Ilipochopoka ikaja ikawaangukia wale jamaa wote walikuwa wakilibeba ile maiti, ikawaleta mpaka kwenye kaburi wote. Likaanguka lile maiti lenyewe, likaanguka mpaka katika ile mwana ndani lile, likaanguka pale ndani. Haikubebwa. Ati watu wanaishika maiti wakashika taratibu wakaiweka, likaanguka lenyewe likaja ndani. Jamaa wakashtuka. Haya mambo ni makubwa. Jamaa kwa wengine wakaanza kutoka taratibu, hivi vitu kwa tuviweze jamaa. Haujui kuna nini? Tujaribu kumzika. Wakajaribu kumzika pale haraka haraka. Yule jamaa akajaribu akamweka vizuri yule maiti pale. Akimweka vizuri namna hii, akiangalia yule huyo bwana anaeleza, huyo mwenye kueleza kisa hichi, asema nikiangalia ikawa ile sande imepasuka kutoka kwenye uso. Asema basi mimi nikajaribu kuufinika ule uso wa yule mama. Nilipokushika ule uso wa yule mama nikiweka namna hii kuelekeza kibla, anasema nikimweka sawa ule uso narudi, unaingia ndani ya unageuka ule uso unaelekea ndani ya mchanga. Kila nikiuelekeza ule uso namna hii, ule uso unaelekea ndani ya mchanga. Uso peke yake unaelekea ndani ya mchanga. Asema nikaweka mara tatu kwa nguvu, nikaushikilia. Nikiushikilia ile mtoto wake akaona uso. Mtoto wake akiangalia uso namna hii, mtoto akapiga ukelele mkubwa sana. Akapiga ukelele mkubwa mtoto. Akamwambia kuna nini? Mtoto akamwambia, akaanza kulia. Jamaa wakafanya bidii mamake. Jamaa akafanya bidii, wakamzika, wakaweka ubao, wakaweka michanga, wakaenda zao. Baada ya masiku alikutana naye yule mtoto, hali yake taabani, hali yake katika huzni, mnyonge, dhaifu kabisa. Amwambia una nini? Na hebu nieleze kuna vituko gani pale? Kuna shida gani? Mbona ile vituko tumeviona vile katika lile jeneza? Malladhi jara? Malladhi hasal? Akamwambia niombee Mungu, muombee Mungu mamangu. Akamwambia kanat la tusalli, alikuwa asali.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.